Shogangu, nyanya ni hizi hizi.
Eh, leo nyanya hamna.
Karoti.
Karoti hamna, zimepanda bei sasa hivi.
Eh, shogangu jamani, ndo 200.
Eh, 200.
Eh, sasa mimi napikaje mboga yangu bila karoti na hoho?
Chagua hizo hapo nyanya, kitunguu.
Nike basi hizi hapa. Na nyanya chungu. Nyanya chungu pia 200.
Eh, 200.
Be.
Vipi?
Karibu.
Asante dada. Nyanya
Kitunguu.
Eh.
Eh, karibu.
ndo zilizopo hizi hizi?
Eh, leo nyanya hamna.
Za siku shogangu.
Nzuri shoga yangu. Nataka nyanya dada.
Haya.
Nyanya za leo.
Nyanya hamna.
Kuliko na nywele kitimtimu.
Shoga yangu nataka hapa nimekuja hapa gengeni kuchukua nyanya nikapika kigali changu niende saluni. Na si na kitunguu hicho mia eh?
Eh, 100.
Kwa nini unajua kumuona Isiaka?
Isiaka ndo nani?
Somo, Isiaka anaumwa sana. Unashinda kuja kumuona mpenzi wako.
Kwa yaani shogangu mimi nikajua utakuja kuniambia Isiaka amekufa. Kumbe anaumwa, si afe.
Yaani unamwambia dua mpenzi wako afe. Hivi mimi ningefikiria hata ungeniuliza anaumwa nini au nini kinachomsibu. Unataka afe?
Nipoteze muda wangu nauliza anaumwa nini? Wa madem zake hawaji kumuona. Mahawala zake wanaenda naye bendi, wanaenda naye wapi, hawajaja kumuona.
Ba.
Mpaka mimi nipoteze muda wangu nishindwe kula nikanenepa nikamuone yeye.
Hapana, unakosea. Kiukweli unakosea. Yule ni mtu wako, sawa? Inatakiwa uje. Usiangalie alifanya nini, eti alikuwa na watu wangapi. Haileti maana. Wewe cha msingi uje kumuona, anaumwa mwenzio.
Anaumwa nini?
Somoi, Isiaka atakuwa amelogwa. Na aliyomfanya hivyo atakuwa jirani yake yule ambaye anagombana naye mipaka.
Wewe, kwa amelogwa.
Nafikiri huyo jirani yake amemkosa dada yake. Akamloga yeye.
Kwa kumbe amelogwa. Sasa kama amelogwa, kwani hajammalizia kabisa akamuua?
Au usiseme hivyo bana. Usiseme hivyo na wala usiombe dua hiyo. Hebu rudishe moyo wako nyuma. Yule ni mtu wako. Ha?
Ashuka mtu achane na hizo mada twende. Kwanza leo nataka nikapike. Tunajua leo tuna taalimu. Alafu sijaenda sipija kijora changu kwa fundi.
Leo kuna taalimu sawa, lakini uje muone Isiaka.
Siji. Bye bye.
Haya, karibuni.
Haya. Yeye anakwambia akitaka afe, akitaka fanya atajua mwenye mashetani yake. Kaka, mimi wa nini kaaba kama yule mmoja.
Dada yake.
Dada yake kitu gani?
Afu wewe. Hiyo tabia huyu leo Johari, leo Amina, kesho kutwa sijui nani, nimechoka.
Kwani Johari amefanya nini? Au Amina amekuja amefanya nini hapa? Eh?
Nimeshachoka. Mimi sio mwenyekiti wala sio mtendaji hapa kukaa naamua kesi za watu. Leo sijui kaja mwanamke gani, kesho kutwa kaja mwanamke gani, nimechoka Isiaka.
Ah, dada. Kwani hadi majirani wote wasikie? Sio ongea taratibu tu, tunaongea tu sisi ndio tuliopo hapa uani.
Kwani hao waliokuja hapa walifanya kila mtu ajue? So kila mtu alikuwa amejaa hapa. Nishakwambia mimi nimechoka. Mimi sio mwenyekiti wa kukaa na kuona amua kesi za watu wala sio mtendaji. Michael, mshauri ndugu yako. Kama ndo kazi yenu kwa kijiweni, mnashauriana huo ujinga. Leo wanaleta wanawake humu, wanaleta wanawake, mwisho wa siku aje kuuana hapa.
Dada yaishe basi. Ah.
Sio yaishe. Sio yaishe Isiaka. Nimechoka na tabia zako. Mimi sio mwenyekiti wala sio mtendaji, nakwambia tena, wa kuamua kesi za watu. Tabia zako nimezichoka.
Dada njaa.
Ila mwanangu naona unazingua kweli.
Basi tuwasha chuma tuanze kijiweni.
Ah, unazingua. Badilika bwana, angalia sasa mtakuja na njaa, dada mshachukia tayari.
Ah, tutakula kijiweni tuanze.
Ah, unazingua mwanangu, mimi nakwambia unazingua.
Geuza tuanze.
Kila siku utakuwa wewe bwana tu.
Toa gia basi.
Sio mniambie.
Sio kwema.
Wewe shemu, wewe unaamini kabisa Isaka anakusaliti.
Anisaliti ndio shemu. Kwa mimi na tofauti gani na wanawake wengine? Kwani anifanyia hivyo eh? Yaani ameona haitoshi mpaka ndani chumbani kwake anaita wanawake kweli shemu.
Yaani Isaka anakupenda kichwa kuuma. Zile nguo ni za demu wa rafiki yake.
Sasa mwezi iko chumbani kwake.
Mimi sijui zimefikaje. Lakini unajua yule mwanamke ni demu wa Chidi. Yule shemeji yetu.
Kweli?
Kweli kabisa shemu. Sasa mimi nikudanganya, ngoja kwanza swali. Wewe uniamini mimi?
Nakuamini.
Sasa kwa nini nikwambie uongo?
Kwa ananipenda.
Yaani anakupenda Isaka. Yeah. Isaka anakupenda sana shemu. Tena sasa yani akaka kijiweni pale, sio kujisifia sifia. Wewe una demu mnene, lele lele, kwenda karudi. Anakupenda. Sema tu shemu wewe, umuamini mwenzako.
Namwamini sema tu yeye ndo anakuwa na mambo mengi.
Isaka anakupenda bwana. Kweli wewe umpende.
Nampenda lakini ananisaliti.
Sasa unazidi kumpenda mtu asiyokupenda. Kama nyinyi mnapendana. Eh? Shemu mwenyewe huyo.
Asante.
Yule anakupenda bwana. Sema tu shemu nini? Punguza wivu na wewe bwana.
Ndo
Hamna.
ananichiti.
Wala kuchiti, anakuchitije sasa kwa mfano? Anaanzaje kuchiti wewe? Mwenyewe kama kawa mimi ni aje?
Kwaje? Mambo fresh.
Nilikuwa naongea na shemu hapa.
Mambo
Poa, si unafika kusema ananisaliti.
Hamna.
Sasa zile nguo zimetoka wapi kama ana mambo mengi?
Asiwe hapa kwambie.
alikuwa si kwa rafiki yangu, nimwacha rafiki yangu juzi hapa.
Mimi namwambia ulimwacha rafiki yako Chidi anakataa.
Sasa mimi naweza kumsaliti kweli? Wakati mimi nampenda.
Shemjibu.
Naomba nisamehe. Mimi nikajua labda ni mwanamke wako.
Wewe na wewe. Mtoto sasa.
Ah, siaka. Kweli nakubali jamaa. Wewe ndio mwenzangu muone. Nenda maskani. Tunaona basi. Na mimi naomba unielewe ninachokwambia. Tujaribu na upande wa pili tuangalie inakuwaje. Kwa sababu mwisho wa siku kwa Mungu umeshampeleka sawa, lakini bado hali yake haijakaa sawa. Mimi naomba unielewe.
Mimi naona bora endelee na tiba huko huko tu, kwa maana kila kitu kinatokana na Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi sikatai. Lakini kitu kimoja, kuna tiba za aina mbili. Sawa. Ipo tiba ambayo sasa hivi ambayo unaitumia ambayo tayari hajampa afadhali. Tujaribu na tiba upande wa pili. Twende hospitali tukampimishe. Pengine kuna tatizo lingine ambalo tulifahamu ambao kwa waganga wa kienyeji hawezi kulijua. Na kingine kitu kimoja dada ujue, mganga wa kienyeji kila utakapompeleka mgonjwa wako lazima uwe na hela. Mwisho wa siku utaambiwa na mizimu, mizimu imetoa wapi? Au ni hapa nyumbani kuna mtu mwenye mizimu?
Mimi na imani ipo siku tu, lakini tiba au hizo dawa anazotumia zinatokana na damu ya mtu. Anaweza kaa sawa tu endapo Mwenyezi Mungu atakapomnyoshea rehema, zitakaa zitamsaidia.
Ase, dada mimi sikupingi kabisa. Lakini tambua kitu kimoja, tukimpeleka hospitali huwezi jua, pengine ni malaria, mauti, sawa? Tumpeleka hospitali kule akapata dawa, bado ataendelea kutumia dawa zingine ambazo anazitumia sasa hivi. Kule ni kwenda tu kujithibitisha, pengine mbali na ambayo unafikiria wewe, hakuna lingine tena. Mimi dadangu nikubalie, Sababu kila jambo ndio analipanga Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huyo huyo hawezi kukufumbulia kila kitu, lazima upambane kujua tatizo. Naomba kesho si tuende kwa daktari tuonane naye, amfanyie vipimo. Mimi na hofu na pengine tatizo la kifua au pengine magonjwa ya milipuko ambayo yamezuka sasa hivi.
Sawa, siko mbali sana na mawazo yako. Tutaenda kwa hospitali kesho tukajaribu.
Nafurahi kusikia dada yangu. Na kwa kuwa tayari tumeshakubaliana sasa, mimi nafikiri kuna kazi nyumbani nitakuwa nikaimalizie. Kwa hiyo naomba niende nikaimalizie hiyo kazi ili kesho asubuhi mapema niamkie hapa twende tumpeleke hospitali. Tuwahi foleni.
Haya, mimi niko hapa tunakusubiri.
Poa mzee. Kesho basi.
Haina maneno.
Kesho. Tutakuwa sawa tu, si unajua tena. Maana kijana amekumisi.
Haina maneno.
Asi unajua ndo mzee ashoboka, wauni, inakuwa shida. Baadaye basi mzee.
Kwa makini huko barabarani.
Utawasalimia huko.
Ah dada.
Taratibu mzee.
Haina noma bwana.
Poa.
Mbona unacheka?
Nimefurahi.
Habari za
Ni nzuri tu za huko tokako.
kwa nitokapo bwana.
Mm. Mm.
Sio mbaya sana wala sio nzuri sana. Huko bwana imekuwa mtihani. Dada yake amegoma kabisa kumpeleka hospitali. Yaani yeye anachoshikilia zaidi anataka tuende kwa mganga.
Ha!
Kabisa. Masuala ya hospitali kakataa kabisa, hataki kumpeleka hospitali. Mimi nimejaribu kuongea kadri nilivyoweza. Nimeongea naye kabisa. Yaani kinachonichanganya zaidi mimi kichwani mwangu.
Ndio.
Yaani ni imani yao wanawaza kwamba karogwa na yule jirani yao pale.
Hey, jamani.
Yaani hapa ni hatari.
Kwa hiyo mmefikia wapi?
Lakini nimejaribu kujitahidi kadri niwezavyo. Nimejaribu kuongea naye vizuri. Kwa hatua ya mwisho kanielewa. Na inawezekana kesho asubuhi tukaenda hospitali. Umeona? Kwa sababu nimemwambia hivi, inawezekana ikawa ni malaria tu ambayo swala inakuwa ni ndogo tu haraka likaja kuisha. Kuliko kuwaza vitu ambavyo vinakuwa havipo. Umeona mke wangu? Na kinacho kingine kinacho watu wa Kigoma sisi tuna imani za ajabu kabisa. Yaani kitu ndio kitokea tu tunawaza kabisa masuala ya ushirikina. Wakati pengine inakuwa sio.
Ila afadhali hapo mlipofikia ni pazuri.
Hapo penyewe panatema tumaini.
Ni bora mumpeleke hospitali ili akajue afya yake.
Tutaenda kesho mke wangu.
Basi sawa.
Acha sasa kujikunja kunja mikono.
Ka bana.
Alafu njaa.
Ah.
Tangulia huko nakuja.
Usichelewe sasa, afu tutanirekebishia hapo ni unajua.
Nakuja sasa hivi chapu tu.
Wala hii bwana.
Nakuja.
Kaka Michael
Naam.
pamoja na Ifi, nimewaita hapa leo kwa sababu ya hali ya kaka. Afya yake inazidi kuzorota kwa sababu tangu tutoke hospitali hataki kutumia dawa.
Hebu labda niulize kitu. Tangu tulipotoka hospitali mpaka sasa, ina maana hajameza kidonge hata kimoja?
Hataki kabisa.
Ah, si hatari. Siaka. Naam. Hebu naomba unisikize kitu. Unajua hali ambayo ulionayo wewe kuitaraji kuwa nayo. Na unaposhindwa kumeza dawa, unamfanya mpaka dada yetu anakuwa katika hali ngumu. Mwisho wa siku utamfanya naye ashindwe kufanya shughuli zake. Wewe ni mtu mzima. Kwa nini usitumie dawa? Natambua kwamba hali ambayo ulionayo wewe hukuitaka. Wapo watu wengi wanaishi maisha na hiyo hali wanayo, lakini huwezi kuwatambua kwa kuwatazama. Wanakunywa dawa, wanafuata masharti yao vizuri na wanaishi. Siaka, sikia nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mimi na wewe tuna miaka mingi sana tunafahamiana. Lakini kitu usichokijua, mimi na mke wangu sisi ni waathirika wa muda mrefu sana.
Labda nikushauri kitu Shewa. Sisi wenyewe tulipitia changamoto kama hizo, lakini mwisho wa siku tulikubali matokeo na mpaka sasa hivi tuko vizuri na tunafuata maelekezo ya daktari kama tulivyoelekezwa. Mpaka sasa tunaishi vizuri pamoja na mtoto wetu.
Siaka, hutakiwi kukataa ninachokwambia. Hebu angalia afya yangu Michael, mbona niko vizuri. Mtazame Paulo. Hana shida yoyote ile. Na bahati iliyo nzuri wala hana hata maambukizi hana huyo. Kwa sababu tulifuata ratibu, tukafuata ushauri. Mtoto wetu hana maambukizo aina yote yale ya virusi vya ukimwi. Tuna furaha na mke wangu, tunaishi vizuri. Nafikiri unaonaga mwenyewe nikiwa kijiweni, mbona nakuwa naamshamsha kama kawaida tu. Huwezi kujua kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nakuomba rafiki yangu, tumia dawa.
Nitajitahidi kumeza.
Naomba utumie rafiki yangu. Afya yako ni muhimu kwetu. Tunakuhitaji. Tena sio kidogo, tunakuhitaji kweli kabisa. Tumia dawa rafiki yangu.